Yesu. So kule rohoni ni neno, rohoni ni Mungu, rohoni ni Kristo. Alipozaliwa mwilini ni Yesu, mwilini ni mtu, mwilini anaonekana. Hii wiki itakuwa wiki nzuri hapa, sema hallelujah. Now, when he came out of the spirit and he was born in the flesh, he was given a name, Jesus. But in the spirit, he was not called Jesus before he was born. In the spirit is the Word. In the spirit is God. In the spirit is the Son of God, the invisible that you cannot see. Now, when he was born here, he was given a name. Now, what does that mean? The reason he's coming here is because he had to put on flesh for the flesh people to see him. And then he will preach to the flesh people that he is God inside. Matthew chapter 1 verse 23. Mathayo 1:23. The Bible says, and the virgin shall be with child and give birth to a son. Yani, bikira atachukua mimba na atazaa mwana. And you shall call his name Emmanuel. Mtamuita jina lake Emmanueli, which is by translation God with us. Inayotafsiriwa kwamba Mungu pamoja nasi. So Emmanueli ni Mungu ameshuka kuwa pamoja nasi. God who is the spirit has come to dwell in a man who is flesh. Mungu ambao ni roho ameshuka akae ndani ya mtu ambaye ni wa mwili. Now, how is he doing it? Is he sending his son, Christ? Or is there somebody here with the NLT translation? Can you check for me NLT, please? You read for me a verse in NLT. Hebrews chapter 10, verse 5 in the NLT. Anyone with NLT? I have it here, but I want to read yours. NLT. Check it for me, please. Because I want to put a difference between Jesus and Christ very well. Then we go into learn things that are very important here. The NLT, Hebrews chapter 10, verse 5. Oh, you have it?
Yes.
NLT, please. Thank you. Read it for me, please.
The Bible reads, that is why when Christ came into the world,
That is why, oh, come on, listen to that carefully. When Christ came into the world,
he said to God,
he said to God,
you did not want animal sacrifices
Christ is saying to God, you did not want animal sacrifices
or sin offerings,
or sin offerings.
but you have given me a body to offer.
Listen to what Christ is telling God. But you have given me a body to offer. Hebu rudia nitafsiri kwa Kiswahili. Just read it again.
That is why
Ndiyo sababu
when Christ came into the world,
Kristo alipokuwa anakuja duniani
he said to God,
alimwambia Mungu,
you did not want animal sacrifices
haukupenda dhabihu ya wanyama tena
or sin offerings,
au dhabihu ya dhambi,
but you have given me a body to offer.
lakini umenipa mwili wa kutoa kama sadaka au dhabihu. Yaani ni Kristo ananena na Mungu, anamwambia Mungu, sikiza Baba, sikiza. Haukupendezwa na hizi sadaka za wanyama za nini na kuteketezwa alafu na kutoa dhambi, hizo sadaka hukupendezwa nazo, lakini umenipa mwili wa kutoa. Yaani ni Kristo ananena, anasema umenipa mwili wa kufanya nini? Wa kutoa. You have given me a body to give as a sacrifice. So Kristo ndiye ananena. Kwa hiyo kabla hajaingia ndani ya mwili anamwambia Mungu, umenipa mwili. So umenipa, you have given me a body, which means The body you have given me, immediately I enter into that body. Then I'm given a name in the body, which is Jesus. But before I enter into that body, I'm Christ. Umenipa mwili. Alipoingia ndani ya huo mwili aliyopewa na Baba, ndio mwili ukaitwa Yesu. Lakini yeye ni Kristo, ananena na Baba mbinguni. Oh, jamani, bado mpo? So anaingia tu ndani ya mwili. Yeye sio mwili. He is not the body. He is God entering into the body. What does that mean? When he's come to enter into the body, the body is given a name, Jesus. But in the body there is Christ. So the body is a vehicle is going to drive among the body people. But the one driving the body is Christ. So Christ has come from heaven, entered into the body, and then he's using the body to meet the people in the body so that he can preach to them that inside me there is the one from heaven, and I want you also to receive him. So people in the body also will receive the one who is in the body, so that now God can now enter into human being. The body is entering into Jesus, the body which is, oh, the angel told Mary, malaika alimwambia Mariamu, kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. You are going to give birth to something holy. Amen. Now, the holy thing you are going to give birth to will carry the holy God inside. Because Jesus is the first man to be purely holy on earth. Because he was not born through man and woman. He was born through Holy Spirit, which is God with the woman. Now, because he is holy, so the holy God will dwell or dwelt in him. Kwa sababu yeye ndio mtakatifu wa kwanza, Mungu mtakatifu alikaa ndani yake. Sasa akawa Yesu ndio mtakatifu wa kwanza duniani tangu ya kuanguka kwa Adamu. Mwanadamu wa kwanza kuwa mtakatifu ni Yesu, kwa sababu amezaliwa kutoka Mungu na mwanadamu. Sasa kwa sababu ni mtakatifu wa kwanza, ndani ya huyo mtakatifu ndio Kristo anakaa, ili atumie mwili huo mtakatifu kutakasa miili yote ya wenye dhambi, ili wote wakishatakaswa ndiyo Mungu mtakatifu aweze kukaa ndani ya watu. Kwa hiyo kila mwaminio ameingia katika kijito cha utakaso, mwili huo. Ukishaamini unaingia ndani. Ukishaingia ndani ya wewe kuwa mtakatifu, saint, you become a saint after you believe. Then God who is righteous now dwells in you. So that now, because Jesus, the righteous one, carried Christ, God in him, so that all people that believe and receive Christ will now enter into that sanctification and purification by the blood, so that now God who is righteous may now dwell in the people. So Jesus came to remove God from the Holy of Holies behind the curtains and bring God in a human being, because he was the first one to carry God in him, so that now all who believe in him will also begin to carry God in them. Ndio maana anaposema hukupenda sadaka za kuteketezwa tena, anasema umenipa mwili wa kutoa kama dhabihu. Sasa mwili huo ndiyo mtakatifu nimepewa kama Kristo. Kristo amepewa mwili mtakatifu. Sasa anatumia mwili huo mtakatifu kutakasa miili ya wenye dhambi, ili Mungu mtakatifu aweze kukaa ndani ya watakatifu waliotakaswa na mwili mtakatifu ambao ni wa Yesu msalabani. Sasa ili kila mwaminio duniani atakuwa mwanadamu anayetembea kwa miguu, lakini ndani ya huyo mwaminio kuna Mungu wa mbinguni anayekaa ndani yake.
Nina waaminio wangapi hapa asubuhi ya leo? Ni waaminio wangapi nilio nao? Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila mwaminio, hebu angalia jirani umwambie, wewe mwaminio wewe, ndani yako kuna Mungu. Ndio maana Yesu anapotembea hapa duniani ni mwanadamu nje, lakini ndani Mungu mwenyewe anakaa ndani yake, ili asababishe wanadamu wote wanaomwamini wawe wanadamu nje, lakini ndani wana Mungu anayetawala na anatembea ndani yao. Ndio maana he comes to open up a dispensation, anakuja kufungua kizazi cha watu watakaosimama na wana Mungu ndani yao wakitembea ulimwenguni. Kama vile Yesu alivyotembea hapa, ndivyo wewe na mimi tunatembea hapa tukimfunua Mungu aliye ndani yetu.